Hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akiwa anaadhimisha siku ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi nchini ameweza kuzungumza kuhusiana na mauaji ambayo yameendelea nchini, lakini pia akitupia mbali zaidi kuhusiana na mauaji ya mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Mohamed Kibao ambayo yametokea hivi karibuni, huku walio wengi wakiwa wanaweza kumtupia maneno makali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuona ni kwa namna gani basi anaweza kupaswa kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kimezidi kutokea hapa. Watu wengi wamekuwa wakitekwa na kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hii leo Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuzungumza na kuweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kuona mauaji kama haya ya Ali Kibao hayakubariki, uchunguzi umesha anzishwa, kwa hiyo inahitajika kuweza kufikia tamati. Sasa ni kufahamishe kile ambacho kimetokea hii leo na rais ameweza kuzungumza. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameungana na Watanzania katika kulaani mauaji ya aliyekuwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao aliyosababisha mshtuko na hisia kali nchini. Akizungumza Septemba 17, 2024 kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi yaliyofanyika katika viwanja vya Chuo cha Polisi Moshi, Rais Samia amesisitiza kwamba mauaji hayo hayakubariki kwa sababu yoyote ile. Rais Samia alisema siku kadhaa zilizopita, ndugu zangu, nchi yetu imepata msiba wa kuuawa kwa mmoja viongozi wa Chadema, kifo kilichosisimua mili na akili za sisi wananchi na kuibua hisia kali hasa kwa wafuasi wa chama hicho. Kifo hicho kimeleta majonzi sio tu kwa Watanzania bali pia kwa wawakilishi wa baadhi ya mataifa ya nje wanaoziwakilisha nchi zao nchi ya Tanzania. Rais Samia ameendelea kusema kwamba mauaji hayo hayakubariki na serikali imechukua hatua za haraka kuhakikisha uchunguzi unafanyika. Katika hali ya kushangaza, kifo hicho pia kimeleta hisia kali kwa wawakilishi wa baadhi ya mataifa ya nje wanaowakilisha nchi zao hapa kwetu. Nataka niungane nao niseme kwamba kwa sababu yoyote ile mauaji haya hayakubariki. Ameongeza kuwa serikali imechukua hatua za haraka kuanzisha uchunguzi juu ya mauaji hayo na kwamba kazi ya uchunguzi itaendelea kwa ufanisi. Ndio maana tulio lani na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike, ndivyo inavyofanyika duniani kote na kazi imeambiwa inaendelea vizuri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan siku ya leo baada ya kuona hicho ambacho kimeendelea huko mitandaoni, kila mmoja akiweza kutupia lawama jeshi la polisi na kusema kwamba jeshi hili ni moja kati ya majeshi ambayo hayawajibiki kwenye hawa watu ambao wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha. Licha ya kila mmoja ameonyesha pia kuandika kupitia kwenye mitandao ya kijamii na kuona ni kwa namna moja ama nyingine pia anazidi kuumizwa na kile ambacho kinaendelea. Sasa nikusomee haraka haraka hapa maoni ya baadhi ya watu. Mwingine akasema kwamba hanaya wengine vipi? Anasema mchunguzi kujichunguza hiyo Tanzania tu. Mwingine anasema chukua wataalam kutoka nje, polisi ni kazi wameishindwa. Mwingine anasema hapo uchunguzi kwenda vizuri, wapo viongozi wa Chadema watabambikiwa haya mauaji. Mwingine anasema uchunguzi huo wa kweli sio wa vijidrama, isije ikawa kama ya Tundu Lissu, uchunguzi mpaka leo bado unaendelea. Mtu mwingine anasema kwamba sasa hapo mnachunguza kitu gani? Kama tu hivyo ndivyo ambavyo imeendelea sasa hapo sidhani kama uchunguzi utaweza kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Mtu mwingine anasema kwamba ukiona hivyo ujue serikali haihusiki kabisa, ila vipi? Mwingine anasema sawa mama, lakini kwa hicho ambacho unakizungumza hapo hatuwezi kuamini kwa sababu haya matukio yamezidi kuwa ni mengi sana na kila mmoja ameendelea kuyapigia kelele. Mtu mwingine anasema kwamba hao polisi ambao wamekuwa wakifanya matukio kama haya, je, na wao watawajibishwa kama ambavyo inapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani basi haya matukio pia yanafikia tamati. Lakini mtu mwingine anasema kwamba Mimi natamani kuweza kuona jeshi la polisi pia nalo linawajibishwa kwenye haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea hususan kwenye kipindi hiki kuelekea uchaguzi. Lakini mtu mwingine akasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan, tunaomba uweze kutusaidia sisi wa Tanzania katika haya matukio ambayo yamezidi kuendelea. Tunakuwa na hofu sana kwa namna moja ama nyingine. Lakini mtu mwingine anasema kwamba uchunguzi toka umesema, lakini mpaka hii leo bado haujaweza kufikia pale ambapo Watanzania tunatamani kujua ni nani aliyehusika kwa namna moja ama nyingine. Lakini mtu mwingine anasema kwamba lakini rais umekuwa kimya siku hizi, kwa nini umekuwa huzungumzi kitu chochote namna ambavyo matukio haya yamekuwa yakitokea? Sema japo neno lote ili tuweze kupona sisi kama Watanzania. Mtu mwingine anasema kwamba ninachokiona hapa hakuna kitu chochote kitachoendelea zaidi zaidi, kila mmoja atakaa kimya tu na kuona hakuna ambacho kimeendelea ama kimetokea katika nchi ya Tanzania, zaidi tu ya kuweza kuona kila mmoja akipiga kelele, lakini mwisho wake hautakuwepo na tutazidi kuumia kupitia haya matukio. Lakini mtu mwingine anasema kwamba kwa hichi ambacho tunakiona kwa nchi ya Tanzania tunatamani kuweza kufikia hatua fulani ili kuyaruhusu haya yote yasiwepo tena. Mwingine anasema kwamba tumeona baadhi ya viongozi wa CCM pia wamezidi kuongea kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea. Je, na wao utawachukulia hatua ama la? Mtu mwingine anasema hichi ambacho umekizungumza rais, tunatamani kuweza kuona kinafanywa kazi, sio tu poroja za wanasiasa. Lakini mtu mwingine anasema kwamba ukitazama kwa namna ambavyo rais unazungumza, tunaweza kusema haya matukio serikali haihusiki kwa namna moja ama nyingine, lakini ngoja tuone uchunguzi utafikia wapi. Mwingine anasema kwamba mbona mmeshamuita hadi Mnyika, sasa kuna nini hapa? Ama Mnyika anahusika kwa namna moja ama nyingine kwenye matukio kama haya? Mtu mwingine anasema kwamba hiki ambacho nakiona hapa ni kitu cha ajabu kweli kweli. Natamani kuweza kuona uchunguzi kama huu pia unafikia ukomo na mwisho wa siku tunawabaini wale wote ambao wanahusika kupitia haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea nchini Tanzania. Mwingine anasema Rais Samia, tunaomba utusaidie kuweza kuhakikisha tunawapata hawa watu ambao ni moja kati ya watu ambao wametekwa katika kipindi hiki, lakini pia tunatamani kuweza kuona watu wote ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine wanaweza kupatikana. Mtu mwingine anasema kwamba wanatakiwa wajiuzuru wakina Masauni pamoja na wenzake wakina Wambura, wote wajiuzuru kwa kushindwa kuendana na kile ambacho rais unakitaka. Mwingine anasema kwamba tunafarijika kwa maneno yako, lakini pia hebu waondoe hao ambao watu wengi wanawapigia kelele. Mtu mwingine anasema kwamba kwa hiki ambacho umekizungumza Rais Samia, tafadhali zungumza kutokea moyoni, pengine sisi wanachadema tukafarijika kwa namna moja ama nyingine. Mtu mwingine wa mwisho anasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan, tunatamani kuweza kuona ukiwa unaendelea kupambania nchi yetu na kuifanya ikawa ni nchi ambayo ina usalama, utulivu na amani kubwa. Kwa hiyo kila mmoja ameonyesha ni kwa namna gani amefurahishwa na hiki ambacho Rais Samia Suluhu Hassan amekizungumza siku ya leo kuhusiana na mauaji ya Ali Kibao ambaye yametokea mwezi huu wa 9. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.